TBC Mwanza.
Wananchi wa kijiji cha Katurukila wilayani Kilombero mkoani Morogoro wametakiwa kushirikiana na wakala wa huduma za misitu nchini TFS kuendelea kulinda hifadhi ya msitu wa Magombera ili ubaki katika hali yake ya asili.
Agizo hilo limetolewa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba, ambapo pamoja na mambo mengine amewapongeza wananchi hao kwa kuonesha jitihada za kulinda hifadhi ya msitu huo dhidi ya mkulima mmoja aliyevamia eneo hilo. Taarifa zaidi na Swaum Mavura.
Wananchi wa kijiji cha Katurukila wilayani Kilombero mkoani Morogoro wakimpokea Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba, ambaye ametembelea kijijini hapa kuona hali ya hifadhi ya msitu wa Magombera unavyoathiriwa na shughuli za kibinadamu. Kwanza ni taarifa kutoka kwa wanakijiji kuhusu hali ya uharibifu wa msitu huo kwa sasa.
Kinachotuuma wananchi, tumetunza mazingira, lakini sisi tunatetea mazingira, tumeshitakiwa kwenye serikali hii hii kama wanakijiji cha Katurukila.
Hivi tunavyozungumza, kijiji kinatakiwa kiende kikajibu mashtaka kwenye Baraza la Ardhi la Taifa.
Shida ni hati ya pili ambayo wenyewe imeingia msituni, na sisi kama wanakijiji, ni kweli ukiuliza yote hapa, kijiji kama kijiji hakijawahi kugawa ardhi au eneo kwa mtu.
Safari ya kuelekea katika msitu huo ikakumbana na changamoto iliyopelekea kusitishwa kwa safari hiyo.
Nimetoka safari yote niliyokuja nikiwa na nia ya kwenda kwenye eneo la tukio, na nimesikitika sana kwamba moto mkubwa uliokuwa pale kwenye mashamba ya miwa umezuia tusiende kuona, lakini tunafurahi kwamba tumepata maelezo ambayo yameeleza na yametuwezesha kufahamu ukubwa wa tatizo. Kwa nataka niwahakikishie kwamba tutampa huyu bwana oda iliyo kwenye sheria ya kurejesha hali ya mazingira ilivyokuwa kabla hajavamia pale mahala.
Kufuatia jitihada zinazofanywa na wananchi za kulinda msitu huo, Waziri Makamba amewapongeza wakazi hao na kuwapa ahadi ya mifuko 100 ya saruji itakayowasaidia katika ujenzi wa kituo cha afya kinachojengwa kwa nguvu za wanakijiji.
Nadhani baada ya wiki moja, maana sikuwa nimejiandaa, baada ya wiki moja itakuja kukabidhiwa na viongozi hapa.
Waziri Makamba pia ametembelea mto Mkondoa wilayani Ifakara na mto Lumemo wilayani Kilombero na kuona namna mito hiyo ilivyoathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kutoka Morogoro, Swaumu Mavura, TBC.